Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam likiwashikilia maofisa wa Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF limethibitisha kuwanasa watu 30 kwa tuhuma za kugushi nyaraka mbalimbali zinazohusiana na mfuko huo wa hifadhi ya jamii kwa lengo la kujipatia malipo kwa njia ya udanganyifu. Kamanda wa Polisi Kanda Dar es Salaam Jumanne Muliro amesema watuhumiwa hao wamenaswa wakiwa na nyaraka mbalimbali za bandia zinazohusu kuacha kazi, vyeti vya huduma, taarifa za uongo za ugonjwa, hati za ugonjwa za kufukuzwa kazi pamoja na fomu za kugushi za kuomba mafao ya NSSF. Mimi ni Ezekiel Mtero kutoka Baharia TV. Tazama hapa namna ambavyo kamanda akiwa anaeleza kuhusiana na tukio hilo.
Kiana na maofisa kutoka NSSF kwa nyakati tofauti wamefanikiwa kuwakamata watu 30 ambao wanatuhumiwa kugushi nyaraka mbalimbali zinazohusiana na mafao ya mfuko huo wa hifadhi ya jamii wa NSSF kwa lengo la kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu. Watuhumiwa hao 30 waliokamatwa ni pamoja na mtu ambaye alijulikana kwa jina la Docres Kahwa mwenye umri wa miaka 35. Huyu ni mkazi wa Mbezi na ni mwalimu wa shule ya msingi ya Maximilian Segerea, ambaye pia alikuwa na Barnabas Bonaventure na wenzao 11 wa kampuni binafsi ya ulinzi, yani G4S, ambao kwa nyakati tofauti tofauti waliwasilisha taarifa za uongo, wengine wakiwa na hati za matibabu za uongo, lakini wengine wakiwa na hati za kuwa tayari wamekwisha fukuzwa kazi, lakini wengine walikuwa na hati mbalimbali zinazohusiana na mfuko huo wakiwa na malengo ya kujipatia pesa za mafao kutoka kwenye mamlaka hiyo ya NSSF. Watu wengine waliokamatwa ni pamoja na mtu aliyefahamika kwa jina la Gregory Rokiza mwenye umri wa miaka 44, huyu ni mkazi wa Goba, na Caroline Mushi mwenye umri wa miaka 37, mkazi wa Upanga Ilala, na ni mtumishi wa benki ya Stanbic. Hawa waligushi baadhi ya nyaraka na taarifa za hospitali za ugonjwa, lakini malengo yao walikuwa wanalenga kupata mafao ambayo yanahusiana na matibabu. Kwenye mtiririko huu wapo wengine waliokamatwa ambao ni Michael Mpogolo miaka 38 na Sabato Thomas. Hawa ni wakazi wa Madale Mivumoni, nao wametuhumiwa kugushi nyaraka mbalimbali za wafanyakazi, lakini pia waligushi nyaraka za watu ambao tayari walikwisha poteza maisha, ni marehemu, ambao walifahamika kwa jina la Sevas Tosh Tesha na Cordas Shaw, ambao hawa watu walikuwa wakifanya kazi kwenye mgodi mmoja huko Geita, yani Geita Gold Mine. Walifoji nyaraka zao, wakajifanya wapo, wakajifanya wanafuatilia mafao ya hawa watu ambao tayari wamekwisha fariki, jambo ambalo ni kinyume na sheria za mfuko huo. Watuhumiwa hawa ambao kwa nyakati tofauti tofauti wamekuwa wakigushi nyaraka mbalimbali zikiwemo za matibabu, zikiwemo za kujifanya wamefukuzwa kazi wakati wako kazini, lakini zikiwemo na zinazohusiana na mafao mbalimbali ambayo yanalipwa na mamlaka hii ya NSSF. Wamehojiwa kwa kina, baadhi ya vielelezo ambavyo ni sehemu ya ushahidi vimepatikana na watafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam litahakikisha kwa kushirikiana na mamlaka zingine za dola na zingine za kisheria, ulinzi unaimarika kwenye sikukuu hii ya Idi, kwenye nyumba za ibada, barabarani, mitaani, maeneo ya fukwe, lakini kwenye nyumba zile ambazo watu wanaenda kuabudu wanatoka. Malengo ni kuhakikisha kwamba usalama unaimarika na sikukuu hii inafanyika katika mazingira yaliyo salama zaidi.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.